China wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali kwa Afrika katika nyanja za afya, elimu, kilimo, sayansi na teknolojia na kadhalika. Maelfu ya Waafrika wamepata fursa ya udhamini wa masomo nchini China. Na kama mlivyomsikia hapa, ametoa nafasi 4,000 kwa Wachina, kwa Waafrika kwenda kupata masomo yao kule China, na hili tunamshukuru sana. Zaidi ya hapo, China inashirikiana na Umoja wa Afrika katika kuimarisha amani na usalama barani Afrika kwa kutoa fedha, mafunzo kwa walinda amani kutoka nchi za Kiafrika. Wanatoa vifaa vya kijeshi na pia China inaongoza kwa kuwa na walinda amani wengi kwenye bara letu. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa China. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa ushirikiano kati ya China na Afrika kwa sasa umefikia kiwango cha juu sana. Na jambo la kufurahisha ni kwamba ushirikiano wetu umejengwa kwenye misingi ya kuelewana na kuheshimiana. Na hii ndiyo sababu misaada ya China kwetu katika nchi nyingi za Afrika imekuwa haiambatani na masharti yoyote. Na hili ndiyo haswa nchi za Afrika tunataka. Hatuhitaji masharti, tunahitaji maelewano. Ushirikiano ambao sote tunajiona tuko sawa na sote tunanufaika. Tunawashukuru sana marafiki zetu hawa wa China kwa kuheshimu misingi hii. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, licha ya mafanikio haya makubwa yaliyopatikana kwenye ushirikiano wetu, ni wazi kuwa bado tunayo fursa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano huu. Tuna maeneo mengi ambayo tunaweza kuanzisha au kuimarisha ushirikiano. Tuna fursa kubwa ya kukuza biashara kati yetu. Mathalani, nchi zetu za Afrika tunahitaji soko la China kupanuliwa zaidi, na hasa alivyozungumza hapa watu hao wote, idadi ya watu bilioni 2.5 kama alivyozungumza. Tungekuwa na kahawa yetu tukauza kila mmoja tu akanywa kikombe kimoja kimoja, wa Afrika tungefaidi kwa kiasi gani? Tungeamua tukauza majani yetu ya chai, tungeamua tukauza hata pamba yetu, Wachina wangeamua wakaja kwenye mbuga zetu za wanyama na kuangalia maeneo yetu ambayo ni muhimu. Tunajua ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana nao vizuri. Tuna fursa kubwa ya kukuza biashara kati zetu. Mathalani, nchi zetu za Afrika tunahitaji, kama nilivyosema, soko la China kupanuliwa zaidi ili kuuza bidhaa zetu. Aidha, tunahitaji China kuongeza uwekezaji barani Afrika, hususan kwenye sekta za kilimo, viwanda, madini na kadhalika. Vile vile tungependa kukuza ushirikiano na China katika ujenzi wa miundombinu, hususan ya usafiri na nishati ya umeme. Tunahitaji kuendeleza ushirikiano na China kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, utamaduni, kupata fursa za masomo kwa ajili ya kujenga uwezo wa wananchi wetu. Na zaidi ya hapo, nchi za Afrika zinahitaji ushirikiana na China katika masuala ya kimataifa, ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama, kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na mageuzi kwenye Umoja wa Mataifa. Hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo Afrika na China zinaweza kuimarisha ushirikiano. Na kama ukiuliza au ungeniuliza mimi, hivi sasa ndio wakati mwafaka wa kukuza ushirikiano kati ya Afrika na China. Nasema hivyo kwa sababu kama mjuavyo, mwaka 2013 Mheshimiwa Xi Jinping wa China alianzisha mpango au mkakati ukijulikana kwa jina la Belt and Road Initiative wenye lengo la kukuza, kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria wa muda mrefu kati ya China, nchi nyingine za Asia pamoja na mabara mengine ikiwa ni pamoja na bara letu la Afrika. Aidha, mwaka huu China imetimiza miaka 40 tangu ilipoanza kufanya mageuzi ya kiuchumi ambayo yameiletea mafanikio makubwa nchi hiyo. Na mwaka jana China ilipitisha mwongozo wa maendeleo wa China hadi mwaka 2050, a blueprint for China's development, wenye lengo la kuifanya China kuwa ya kisasa na imara zaidi. Kwa upande wetu Afrika, Sote hapa tunafahamu kuwa mwaka 2015 kupitia Umoja wa Afrika tulipitisha ajenda ya maendeleo ya Afrika hadi kufikia mwaka wa 2063, the OAU Agenda 2063, yenye lengo la kuifanya Afrika kuwa moja ya nchi zenye ustawi na amani, an integrated, prosperous and peaceful Africa. Aidha, kama mjuavyo, nchi nyingi za Afrika hivi sasa zinaongoza kwa ukuaji uchumi duniani na nyingine nyingi zinatekeleza dira pamoja na mapango ya maendeleo yenye lengo la kuzifanya ziwe za uchumi wa kati katika kipindi cha mwongo mmoja ujao. Haya yote yanafanya huu uwe ni wakati mwafaka zaidi kwa Afrika na China kuimarisha uhusiano na ushirikiano kwa sababu mipango na malengo yote yanafanana. Kwa hiyo nakupongeza sana kiongozi uliotumwa kwa ajili ya kuiwakilisha CPC na mahusiano haya, lakini pia kwa kufanyika mkutano huu ambao unahusisha vyama mbalimbali katika Afrika kwa mashirikiano makubwa na chama kikubwa cha CPC cha China. Asanteni sana.